Hapana. Nataka nione mtu anapigwa konde. Alafu na wale wachelewagi wale raundi mbili tu mtu kashadondoshwa.
Naona komaa
Nakomaa.
bora ukalale tu shemu muda huu shemu.
Mimi siwezi kuacha hii kuangalia.
Tukalale bana.
Yaani hapa mpaka saa 11 asubuhi alfajiri pambano limeisha ndo nitaingia ndani mimi na nini nalala. Lakini saa hizi nipo hapa na kahawa zangu niko tena, kama inawezekana niletee na beseni la maji niweke miguu. Ili usingizi upotee kabisa. Shemeji, mlango ukitaka kuufunga unaunyanyua kwa juu kidogo, una balance. Mimi masuala sitaki bwana. Kudaiana huko na mwanamke wangu kama bando, ukitaka kujiunga unajiunga tu. Hiyo hapo 50 yako. Kuanzia leo baba mke wangu achana naye. Yaishi. Mke wangu the end eh? Maandishi amepanda baba eh? Kushika eh? Unajua hali ishakuwa mbaya kama hivi. Haustahili kuendelea kukaa humu ndani. Kama vipi tukuchukua tukupeleke hospitali. Tukafika pale hospitali wakakupima, wakajua kwamba wewe unaumwa ugonjwa gani, labda fistula au kichocho au una utapiamlo au una kifua kikuu au labda tumbo linasumbua una hara au labda unatoka kwa jasho lingi sana mwilini au labda unakohoa. Wao baada ya kupata hivyo vipimo ndio watajua kwamba watugee dawa gani ya wewe ambao unaweza kutumia na ukawa sawa.
Shemu, mimi siponi na dawa za hospitali. Dada anajua ninapona na dawa za mitishamba. Kule baharini kuna dawa zinaitwa misono bahari.
Mizizi ya misonobali.
Ukinichua hiyo napona.
Kweli mume wangu, unajua mimi hata hizi dawa nyingine natumia tu baada ya kuwa nimeolewa na wewe kuja huku, lakini mpaka situmii. Kwa tunatumia hiyo miti shamba inaitwa misonobari.
Dada nakufa mimi.
Inapatikana baharini peke yake.
Lakini kama mnajua kama hiyo mizizi ya misonobali ndo anapona huyu bwana, kwa nini tufanye haraka ijue inapatikana wapi ili apatiwe apone? Kwa hiyo sasa labda hiyo misonobali tukitaka tuitafute, mimi niende nikaifuate sasa hivi naifuata wapi?
Misono bahari hiyo. Misono hiyo.
Mume wangu, utaenda kutafuta mwenyewe, hata kama nikikuelekeza huwezi kuijua.
Misono.
Bei gani?
Haiuzwi hiyo, mimi nitaenda kutafuta mwenyewe huko kwenye bahari huko pembeni pembeni, kwa hiyo mizizi ndio inapatikana.
Mila za kwenu hatari. Sijategemea kama mdogo wako vile anaumwa ghafla, baada ya kwenda kuchukua sijui mizizi ya msonobali, umemchua chua tu pale kidogo tayari kapona. Mizizi ya msonobali hiyo.
Mizuri inasaidia sana.
Na kwa nini inakuwa kila baada ya masaa mawili anatakiwa achuliwe tena?
Kwa sababu ukifanya hivyo pale
Alafu kila baada ya muda fulani unapungua.
inabidi.
Sasa nani anakuwa yuko poa kabisa.
Kufiti. Sema mume wangu mimi nimechoka hapa nasikia usingizi, itabidi tu sasa hivi ukanisaidie ba.
Yaani mimi ndo niende nikamchue.
Shemeji yako.
Ni masuala mila mila yenu mimi wapi na wapi. Bora ningekopo dawa za madawa ya dukani hapa. Madawa baridi ninge kweli. Lakini hiyo nenda kamchue mwenyewe tu.
Mimi nimechoka mume wangu.
Mimi sijui please poa.
Sile kumchua tu kawaida alipoumia. Kwenye maumivu basi.
Sababu sana kidonda yule sana kwambia homa sijui homa hiyo.
Basi ngoja niende sasa hivi maana mimi nitapitiwa na usingizi hapa nilala, unajua ndugu wangu.
Ngoja nenda mchue kama vimbe batizi hata mbili kwa
Na shida na Gomba.
Yupo na shida na gani?
Nimekwambia na shida na Gomba.
Kuna nini hapo?
Njoo msikilize, amesema na shida na wewe.
Nini? Shida na mimi?
Gomba huyo nani?
Nani ni mchezaji wa Manchester? Wewe hebu sema wewe kilichokuleta nini hapa?
Yaani Gomba ni wa kunifanyia mimi hivi?
Kitu gani?
Kwa hiyo Gomba yote mimi nilokufanyia umeyasahau. Hivi ni kitu gani ambacho umekikosa kwangu?
Hebu nisikilize kwanza wewe mwanamke. Wewe una mume wako nyumbani na mimi na mtu wangu. Sasa ya nini tunakaa tunafuatiliana? Naomba tusifuatiliane bwana. Sawa? Tumeelewana sijui? Naomba usiniharibie. Na wewe usi wako kama mgonjwa wa ini. Naomba usinifuatilie kabisa mimi. Wewe baki na maisha yako. Wewe shughuli yako sasa hivi ishakwisha bwana.
Kwa mimi nilikuwa napoteza muda wangu. Eh? Mimi nilikuwa napoteza muda wangu. Nimefanya mambo mengi kwa ajili yako Gomba. Nimehatarisha mpaka ndoa yangu kwa ajili yako. Haya ndio malipo. Kwa unanifanyia hivi? Isitoshe Gomba mimi hapa nilipo ni mjamzito. Nafanyaje? Nafanyaje?
Jamani. Jamani. Huyu mwanamke ana akili sawa sawa huyu. Hivi wewe una mume wako nyumbani ndio unaishi naye. Sasa ujauzito mimi kwa mfano nakupaje wakati ukiwa wewe na mume wako? Ana akili huyu? Naomba usinifuatilie sasa hivi mimi na mtu wangu. Wewe shughuli yako sasa hivi ishaisha. Wewe kwangu ulikuwa kama ATM tu. Nishakudraw pesa zimeisha, shughuli yako imeisha. Naomba tusifuatiliane. Iwe mwanzo na mwisho. Enough. Enough.
Gomba.
Ndio mimi Gombo, kipenda mwingine niite AKA mkungu wa ndizi. Jinga wewe.
Samahani dada, unaweza ukaenda.
Ah, kaa hapo mchambe, usiogope, kaa hapo mchambe.
Ya nini maneno aliyomwambia yanamtosha. Unaweza ukaenda.
Hakuna.
Sasa hivi watu tuna starehe zetu ndani.
Usiogope, kaa hapo mchambe. Mweusi kapo ya mbwa. Kumbe una lolote wewe. Kumbe ni mbwa koko au ngati.
Alafu hapa hakuna msiba, unaweza ukaenda.
Jinga wewe.
Usituletee uchungu hapa ndani.
Ah, mchambe tu wewe. Toka hapo na aibu yako linaona aibu. Toka hapo unajiona big show.
Kwa nafasi hii kuomba msamaha mume wangu, nimekukosea sana, pia wazazi wangu, hata jamii kwa ujumla. Nimekudanganya kwa muda mrefu sana mume wangu, ukiamini unaishi na ndugu yangu, kumbe alikuwa ni bwana wangu. Ni kweli huwezi kumpa mwanamke yoyote mimba kwenye dunia hii. Ni kweli nimefanya kosa la kubeba mimba nje ya ndoa yangu. Naomba unisamehe sana mume wangu. Nimefanya hivi kwa sababu hairuhusiwi kwenye familia yetu mtoto wetu wa kike kutoa mimba. Siwezi kubaki na aibu hii ya kuzaa nje ya ndoa yangu. Nimekosa pa kuweka uso wangu. Nisamehe mume wangu, na naomba uniombee nipumzike kwa amani. Nakupenda sana mume wangu. Buriani.
Bwana Zunde. Zunde. Sio kawaida. We mbaba. Jitu kubwa, jitu kumbuka. Bwana kimya. Zunde. Anajipigia makelele. Kumbe bwana huko humu ndani yani umeuchuna tu, unauchuna tu. Maisha gani sasa tunaishi? Nini tunafanya sasa? Ha, maiti iko wapi? Kweli we Zunde.
Mimi Zunde, ila nimejifunza kitu. Sio kila mtu anayekuja katika nyumba yako ukaamini kama ni ndugu wa mke. Yaani lazima ufanye uchunguzi, ikiwezekana hata na DNA kabisa. Mimi nimekaa na mtu mwa anatembea na mke wangu mwa, mimi ndio linaloniuma mimba kabisa hivi hivi.
Okay. Haina shida, tutafanyaje sasa? Hii kali zaidi ya pilipili hoho. Sasa hapa cha kufanya kitu kimoja, inabidi tuambie majirani hapa kwa Zunde kuna msiba, ili watu wakilia watu wajue.
Wewe waambie tu kwa Zunde kuna msiba.